Ningependa kutoa ufafanuzi kuhusiana na swala la teleza. Teleza ni kitendo, lakini ni matendo yanayofanywa na watu, na baadhi ya watu wamekuwa wakielezea teleza kama vile labda ni mtu mmoja. Teleza sio mtu mmoja. Ni vitendo ambavyo vimevaliwa na watu wahalifu ambao kutokana na matendo wanayofanya ndio wakapewa jina la teleza, kwamba wale watu wanapokwenda kufanya uhalifu wao hujipaka oili chafu, kwamba kiasi kwamba wewe utakapokuwa labda unajitetea au anapokuwa amemvamia yule mama, inakuwa sio rahisi kumshika kwa sababu ya kuteleza. Kwa hiyo wakatumia hilo neno teleza kwa sababu yule mtu anakuwa hafahamiki. Na wengi wao wakati mwingine wanakuja wamejificha, kuna wengine wanakuja labda bayana. Umeona? Kwa hiyo hilo swala limekuwa hivyo. Na sio kwamba ni mtu mmoja, ni makundi ya vijana wahalifu.
Ukatili wa kingono upo kwa watoto. Ukatili wa kingono umetapakaa Kigoma. Kuna mtu anaitwa Tereza, nani amjui? Nani hajamsikia? Jamani, Tereza amekuwa ni tishio Kigoma. Tereza akiingia ndani anafanya ukatili wa kingono, ukatili wa kimwili. Haijalishi amemkuta ni mtoto, ni bibi, ni mama, anafanya na haya mambo yanatokea na watu tunasikia kwamba Tereza anafanya, lakini yale mambo tunasikia, yani Tereza tunamsikia kila siku majumbani. Unakuta ni mke na mme, lakini bado mume anafanya ukatili wa kingono kwa mwanamke. Na ni kweli, na mwanamke anaona aibu kutoka nje kwenda kusema kwa sababu anaona atachekwa. Lakini wanawake, hiyo ni haki yetu kusema kwamba kama unanyanyasika kwenye ndoa, ukatili wa kingono, toka ongea.
Ishu ya teleza kwangu imekuwa ni kikwazo cha maendeleo. Mpaka leo tuna wahanga wengi ndani ya manispaa yetu ya Kigoma Ujiji, akina mama waliofanyiwa vitendo hivi vya teleza wakiwa majumbani pao usiku wa manane, wanajikuta wako na huyo teleza ambaye ameingiaje hajui, akimtaka kufanya tendo la ndoa pasipo utayari wake, na anapokataa ni mawili, kumwacha salama au kumjeruhi. Na kumjeruhi ni katika kumshambulia na vitu vyenye kumhatarishia afya yake na mwili wake kwa ujumla. Jeshi la polisi kwa kuwa liko hapa wana takwimu, na mimi bahati nzuri kwa kufuatilia nina takwimu zangu ambazo ninazijua za watu ambao tayari ni wahanga, hasa kupitia kata ya Mwanga Kusini. Kwa kweli haya matukio yamekuwa ni makubwa. Madhara yake, hawa wahanga wa teleza leo wamebakia wengine ni vilema, wengine kisaikolojia wana shida. Leo ndani ya jamii wanaonekana ni vituko.
Kwa ufupi, neno teleza limeanza kushika hatamu mwaka 2016. Dhana ya teleza ilianza kwa dhana ya kishirikina, kwamba mtu anaingia kwenye nyumba ya mtu anafanya naye ngono kwa ushirikina, mlango umefungwa na mtu ameingia. Na dhana hii ilishika hatamu sana mtaa wa Shauri Moyo, ambapo mtu huyo alifanya matendo hayo na baadaye jamii ya eneo lile ikakataa, ikasema endapo matukio atarudia basi watafanya maamuzi magumu zaidi. Mtu yule alitoroka. Kwa mujibu wa taarifa tunaambiwa alikwenda nchi za jirani, lakini tunasema kwa sasa inawezekana amekwisha kurudi, lakini hayuko manispaa ya Kigoma Ujiji. Baada ya hapo tabia zile zikahama kutoka kwenye dhana ya ushirikina zikaja kwenye dhana ya watu kuvunja na kuingia. Mwanzoni walikuwa wakiingia kwenye nyumba ambazo zina milango ambayo si imara, lakini uhalifu huo umekuwa kwa sababu sasa hivi wanavunja milango ambayo ni imara kwa kutumia mbinu za kiharifu. Wakiingia kwenye nyumba ya mtu, mama akikataa wanamjeruhi. Mwanzoni kama walivyosema wengi, walikuwa wakijipaka mafuta ya oil, wasema oil chafu. Hayo ilikuwa kati ya mwaka 2016 ndio alitokea, lakini mwaka 2018 na 2019 kwa mujibu wa taarifa tulizonazo, hakuna mtu aliyejipaka oili. Walikwenda wakiwa kujipaka oili, isipokuwa walikuwa wako watupu. Anaweza akaja, akifika nje anavua nguo zote, anaingia ndani. Lengo ni kurahisisha uhalifu wake.
Elimu hii tunayoipata tunatakiwa tuipeleke kwenye maeneo yetu kuanzia ngazi ya kaya, jamii na mahali pote tunapokuwa. Kwa mfano tunapokuwa nyumbani, toa elimu. Unapokuwa kwenye kikundi cha uzalishaji mali, toa elimu.
Kanisani elimu itolewe, mahali pote tunapokusanyika elimu itolewe, na sisi tuliokwisha pata elimu ndio mawakala. Kwa kufikisha elimu namna hiyo, watu wote wakielewa na tukawa tayari kusema hapana, utaona tatizo hili la ukatili dhidi ya wanawake na watoto litaishiria mbali.
Mtakuwa ni mpango wa nini? Wa taifa, baada ya utafiti kuonyesha wanaoathirika kwa kiwango cha asilimia ya juu ni wanawake na nini? Na watoto. Wanaume hawajatajwa. Jamani, inapotokea mlipuko tunasema ni kile kitu ambacho kinakuja kinahitaji nini? Ile ya haraka, yani ile nini ya haraka. Kama ni matibabu basi yawe ya haraka, ni mlipuko. Ndio maana ikaja kitu mtakuwa. Kwa hiyo kama wanaume na nyewe mna mateso, subirini kidogo yaonekane, si ndio? Lakini tunaamini tunaoteseka ni wanawake na watoto, na ndio kesi kubwa tumekuwa tukizipata kesi nyingi. Yaani jamani, tusemeni tule ukweli, kesi nyingi tunazipata wanawake. Pande wa pili kule wenzangu tunajua wanasema rijalu qawamuna alnisai, lakini watu wanaamini kwamba yeye ni mwanaume atasema, ataulizwa, atafanyaje, lakini kuna mambo hayafiki ambayo mwisho wa siku yanaenda kupelekea kama hayo. Kuna mjumbe mmoja alipita kaongelea swala la watoto nini, hizo zote changamoto zinatokana na nani? Upande wa pili kutokushindwa kusimama sehemu yako. Kila mtu ana majukumu yake, lakini tunaona mama ndo kayabeba, na mwisho wa siku mama yakimshinda anafanyaje? Anayamwaga. Kwa hiyo hili jambo jamani, tulivaeni wote, tulivaeni kwa pamoja. Mimi naamini umoja ni nguvu na tutaweza. Kwa kuwa tumeliona sasa hivi ni tatizo, hebu tusimame jamani. Kigoma, kasema mtendaji wa kata ya Bangwe, ni mji wa historia, ni mji mzuri. Mji wetu hizi kesi kesi za ajabu ajabu tulikuwa hatuna, tukuzisikia. Watu waliishi vizuri. Mtoto wa mwenzio ni wa kwako, si ndio jamani? Hebu tubadilike jamani.
Nimeona tumeongelea sana ukatili wa kingono kuhusu teleza, lakini mi naomba nisisitize hapo kwenye ukatili wa kingono hasa kwa wanawake, mbali na teleza, majumbani wanaume wanatufanyia sana ukatili wa kingono. Kwa sababu gani? Kitendo cha kuto kumpumzisha mwanamke, yani wivu, wanaume wengi wana wivu. Kwa hiyo wanaona wakimtumia mwanamke wake mpaka akachoka, basi hawezi kutoka nje ya ndoa. Hii inapelekea nini? Mwanamke anazaa watoto bila uzazi wa mpango, kwa sababu tunakutana nao wengi wanakuja pale kwetu dawati, kwa sababu mwanamke amezalishwa watoto asubuhi, mchana, jioni, hapati muda wa kupumzika, wa kulea. Kwa hiyo hiyo inamwathiri kiafya pia. Kwa hiyo wanaume jamani, tupunguze wivu. Mwanamke anatakiwa apumzishwe, apate muda wa kunyonyesha, apate kujishughulisha katika shughuli za kiuchumi, sio tu kwamba yeye mwanamke yupo kwa ajili ya kuzaa tu na kulea. Pia niongelee swala zima la ukatili wa kiuchumi. Naona wameongelea upande wa wanawake, wanaume, lakini wamesahau mtoto. Mtoto anaingiaje katika ukatili wa kiuchumi? Mtoto pale unapomwezesha mtoto kusoma, ina maana pale utamuinua kiuchumi. Wazazi wengi wanasahau ukatili wa kiuchumi kwa watoto. Mtoto ana haki ya kusoma, ya kupata zile basic needs, malazi, chakula na afya. Unakuta mtoto anaenda shule, anapokuwa ameenda shule nguo zimechanika, sehemu zake za mwili ziko wazi, na ana baba na ana mama. Hiyo inapelekea mtoto atatendewa ukatili, kwa sababu kama ni wanawake, tunavyojua watoto wa siku hizi wanawake wanavyokuwa mapema kabla ya umri wao. Sasa anapoenda mavazi hayako sawa, pale tayari unamjengea mazingira ya yeye kubakwa kama mzazi. Kwa hiyo wazazi tujue kabisa, unaposhindwa kumtimizia mtoto wako mavazi, kulala sehemu nzuri, kula, unakuwa umetenda kosa. Na hii kabisa imeainishwa katika sura ya 16 makosa ya jinai kifungu namba 167. Mzazi au mlezi yoyote atakayeshindwa kumtekelezea mtoto wake hizo nanili muhimu, chakula, malazi, elimu, anakuwa amefanyaje? Amekiuka. Kwa hiyo kamati hizi mtusaidie huko katika mitaa kuwaelimisha. Mnapoona mtoto wa jirani ameenda bila kula chakula shuleni, tayari mnakuwa amemfanyia ukatili. Hata uji wa bila sukari unamsaidia, kwa sababu anasema ili mtoto aweze kusoma vizuri, 75% ya ubongo yani chakula kinatumika na ubongo 75%. Kwa hiyo mtoto anapoenda shule ya kidogo amekunywa, hata kama uje, kutokana na hali zetu za kiuchumi zilivyokuwa ngumu, Hata kama mtoto amekula kidogo, at least anaweza akakaa darasani akasoma. Kwa hiyo pale amepata haki yake ya msingi ya kufanyaje, ya kusoma. Mtoto anapoenda shule bila madaftari, unampeleka tu shule lakini humhudumii madaftari, anakuwa umemnyima haki yake ya msingi. Kwa hiyo huu ukatili wazazi tunaufanya sana.
Mkoa wa Kigoma umekuwa ukikumbwa na tatizo la ukandamizaji wa kijinsia au unyanyasaji wa kijinsia katika nyanja mbalimbali. Watoto na wanawake wamekuwa wakinyanyaswa kiuchumi, kijamii, kisiasa na hata kisaikolojia. Lakini je, tunatambua kwamba kuna sheria za nchi ambazo zinamlinda mwanamke na mtoto? Hapo ndo inakuja tatizo, kwa sababu unakuta vitendo vinatokea, lakini mtu au jamii inakuwa haijui kwamba je, kile kitu ni kosa kisheria au sio kosa kisheria. Na kwa kawaida tunasema kwamba hauwezi ukajitetea kwamba haujui sheria. Kwa hiyo jukumu la kwanza la kila mtu ni kuhakikisha kwamba anajua sheria za nchi yake. Yaani tukishajua sheria za nchi kwamba hiki kitu ni kosa au sio kosa, ndio tutaweza kujua kwamba je, vitendo vya ukatili wa kijinsia ni vipi. Kwa mfano, Tanzania tuna sheria nyingi sana ambazo zinamlinda mwanamke na mtoto. Tukianza kabisa na katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 na kama ilivyofanyiwa marekebisho mara kwa mara. Katika ibara ya 13 ibara ndogo ya kwanza inasema kwamba watu wote wako sawa mbele ya sheria na wana haki ya kulindwa. Hii inamaanisha nini? Kwamba kila raia wa Tanzania, awe mwanamke, awe mtoto, awe mwanaume, yuko sawa mbele ya sheria. Hamna ambaye anastahili haki sana kuliko mwenzie. Kwa hiyo hawa wote wana haki ya kulindwa na jamii husika, lakini pia pamoja na serikali. Kama tunavyojua, nchi yetu ya Tanzania imeingia mikataba mbalimbali ya kimataifa ambayo inamlinda mwanamke pamoja na mtoto. Lakini sio mikataba hiyo tu, pia nchi yetu ina sheria mbalimbali ambazo zinamlinda mwanamke na mtoto. Kwa mfano, sheria ya ajira na mahusiano kazini sura ya 366 inasema kwamba mtoto mdogo haruhusiwi kuajiriwa. Tena ile sheria inasema kabisa kwamba mwenye chini ya miaka 14 haruhusiwi kabisa kuajiriwa kazi yoyote. Lakini kwenye jamii yetu tunakuta kwamba mtoto mdogo mwenye miaka 10, kama walivyosema wachangiaji wengine, unakuta anapita na vindoo, anauza maandazi, anauza na vitu vingine. Hasa jamii yetu tukishajua kwamba kuna sheria inasema kwamba mtoto chini ya miaka 14 asipewe ajira kabisa, nadhani hapo sasa tutapata mwamko na kuripoti kwenye vyombo husika. Lakini sheria pia inasema kwamba mtoto mwenye miaka 14 na zaidi anaruhusiwa kuajiriwa, lakini kuna baadhi ya kazi ambazo wanakataza huyu mtoto kufanya. Kwa mfano kazi ngumu, huyu mtoto asifanye kazi zaidi ya masaa 6, na pia huyu mtoto asifanye kazi usiku. Lakini pia huyu mwenye miaka 14 ataajiriwa tu ikiwa labda yuko likizo, sawa, au amemaliza shule, lakini akiwa anafanya masomo yake haruhusiwi kabisa kuajiriwa.